Naam, ni matumaini yangu mzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Magazeti yote haya tunakupa dondoo za kile ambacho kimejiri katika magazeti hayo. Kukuletea kipindi hiki, langu jina ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Atakayekuletea habari hizi kwa ufupi ufupi katika magazeti yote matatu ni Luis Columbia. Luis.
Naam, asante Alex. Kama ilivyo ada, magazeti yote matatu yanayozalishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited hii leo yako mitaani, na habari kubwa ambayo inabebwa na magazeti yote mawili, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Thecitizen, ni kuhusu mkutano wa Rais John Magufuli na wafanyabiashara wa sekta mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Thecitizen lenyewe linaelezea kwamba mkutano wa Rais Magufuli pamoja na wafanyabiashara pata A to Z kuhusu kilichojiri katika mkutano huo. Hiyo ndio habari ambayo inapamba ukurasa wa kwanza wa gazeti la Thecitizen, huku Mwananchi lenyewe likiandika katika ukurasa wake wa kwanza kuhusu mkutano huo likisema Rais Magufuli pamoja na wafanyabiashara watoa ya moyoni, wafunguka na kuanza ukurasa mpya. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Kwa hiyo ukiangalia magazeti yote mawili yamebebwa na habari hiyo. Lakini gazeti la Mwananchi, habari nyingine ni kuzuka kwa ugonjwa wa dengu hapa nchini, ambapo wewe mtazamaji pata nakala yako uweze kujua namna ambavyo tatizo hili lilivyotokea na namna gani wewe unapaswa kuchukua hatua kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Habari nyingine kwenye gazeti la Thecitizen siku ya leo inasema benki tano, wateja wa benki tano ambazo zilifungwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT wataanza kulipwa wiki ijayo. Fahamu zaidi kuhusu benki hizo na namna taratibu mbalimbali za malipo zitakavyofanywa kwa undani kabisa, gazeti la Thecitizen linaandika habari hiyo. Nihitimishe kwa habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Mwanaspoti leo likiwa mtaani linakuja na habari kubwa kabisa kuhusu sakata la makamu wa rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Michael Wambura, na shirikisho hilo lachukua sura mpya. Rais wa shirikisho hilo Wallace Karia atoa onyo zito. Hiyo ni habari kubwa ambayo inaandikwa na gazeti la Mwanaspoti leo. Lakini habari nyingine inasema kocha msaidizi wa timu ya soka ya Simba Masud Juma aipa surprise Yanga. Ni surprise gani ambayo Masud Juma ameipa timu ya soka ya Yanga? Pata nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kujua habari hiyo kwa undani zaidi. Na huko majuu nchini Uingereza, katika ligi kuu soka ya nchi hiyo EPL, huko Old Trafford nchini Uingereza, hali ya Manchester United bado ni tete. Orodha ya mastaa kibao kupigwa panga. Hizo ni kwa uchache tu habari kemkem ambazo zimejiri katika magazeti yetu matatu siku ya leo, na ndivyo ambavyo yameweza kukuletea habari kemkem.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.